Za wanajamii chini ya mwavuli wa Uchaguzi Platform yametoa wito kwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kukumbatia mazungumzo kabla ya nchi kutumbukia katika vurugu. Viongozi wa mashirika hayo wakizungumza leo jijini Nairobi wametoa wito wa kufufuliwa mara moja kwa mazungumzo baina ya serikali na upinzani. Mike Kaguongo anaarifu.
Katika mwendelezo wa maandamano ya kupinga gharama ya juu ya maisha yaliyoitishwa na mrengo wa Azimio, wanachama wa mashirika ya haki za kijamii sasa yamemtaka Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kukumbatia mazungumzo ili kuokoa uchumi wa taifa.
We therefore urge for that sober discussions and meaningful engagements in this regard be expedited and the consensus arrived at to move this process ahead.
We call for an immediate revival of the bipartisan talks and emphasize the importance of making it a multi-sectoral representation. The bipartisan talks gave Kenyans a glimmer of hope as it created a golden opportunity for issues affecting Kenyans to be deliberated and addressed.
Ili kupata suluhu ya maandamano yanayopelekea uharibifu wa mali, mashirika hayo yameitaka serikali kuepuka misimamo mikali kwa ajili ya Wakenya.
We also wish to emphasize the need for the talks to go beyond political interests and genuinely encompass the diverse concerns and aspirations of all Kenyan citizens.
Wakizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, viongozi wa mashirika hayo wamesisitiza haja ya mazungumzo kufanyika kwa manufaa ya Wakenya bali si kwa maslahi ya wanasiasa.
Safeguarding human rights is not only a legal obligation, but also a moral imperative that ensures the dignity and the well-being of every citizen.
Mashirika hayo yameitaka idara ya huduma ya polisi kufanikisha majukumu yake kwa mujibu wa sheria bila kusababisha madhara kwa Wakenya.
It calls on the Kenya National Commission on Human Rights to also conduct very comprehensive and independent and objective investigation on especially the allegations of not just the violation of these rights, but also to look at whether there have been torture being committed at the hands of the authorities.
Zaidi ya vifo 15 vimeripotiwa tangu Azimio la Umoja kuitisha maandamano dhidi ya serikali, huku watu 300 wakikamatwa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.